Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa itakuwa ni mafundisho ama kuwafunza vipi tunavyoosha maiti kwa kama vile kwa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa hapa mbele yetu ni maji ya sidri. Maji ya sidri, tukiosha kwa maji tunaosha na maji ya sidri, na haya ni maji ya kafur. Haya ni maji ya kafur. Na kama tunavyoona hapa, haya ni makasi. Haya ni makasi. Ikiwa maiti amevaa nguo, tunamkata nguo yake na makasi. Na hapa mbele yetu ni sanda. Hizi ni sanda. Mwanamume ni sanda tatu, mwanamume ni sanda tatu, mwanamke ni sanda tatu ama sanda tano. Mwanamke ni bora ikiwa ni sanda zikiwa tano, lakini leo tunaosha maiti wa kiume, sanda ni hizi hapa, sanda zitakuwa ni tatu. Na hizi hapa mbele yetu ni mafuta. Hizi ni mafuta. Tukimaliza kumwosha yule maiti tunampaka mafuta. Haya ni mafuta mazuri. Haya mbele yetu ni mafuta mazuri. Sasa tunajifundisha ama tunawafunza vipi tutamuosha huyu maiti kama vile alivyotufunza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tutamchukua huyo, ndo maiti wetu. Mwanzo maiti kabla hatujaanza, tunamchukua yule maiti tunamnyosha hizi viungo vyake. Viungo vyake labda zimeshikana. Sasa tunamnini kwa hivi hivi, hatumsumbui yule maiti, tunamweka, tunakuja upande wa kushoto. Mwanzo tunaanza upande wa kulia, kisha tutakuja upande wa kushoto. Yule maiti hizi viungo vyake tupate ziwe ziko sawa. Tunamfanya tu hivi polepole ili tusipate kumuumiza yule maiti. Tunaanza upande wa kulia, kisha tunakuja upande wa kushoto. Tukija tunakuja kumnini huyo maiti, tunamwamsha hivi, tunamwamsha hivi, kisha tunamfanya hivi. Ikiwa kuna sehemu ya choo kuna nini zinatoka, lazima tumfanye hivi taratibu taratibu. Ikiwa kuna sehemu, ikiwa kuna uchafu katika tumbo lake zinaanza kutoka, tunamweka maiti taratibu, tunamweka maiti taratibu, kisha tunakuja kumtawadhisha huyu maiti, tunamtawadhisha huyu maiti vile vile mtu anapotawadha, anapotaka kuswali. Tunafungua maji yetu, tunaanza kumtawadhisha huyu maiti upande wa kulia. Tunaanza upande wa kulia kumtawadhisha huyu maiti, tunaanza kumtawadhisha huyu maiti mara tatu. Tunaanza upande wa kulia, tukimaliza tunakuja upande wa kushoto kumtawadhisha maiti, kumtawadhisha maiti upande wa kushoto tunamtawadhisha huyu maiti. Baada hapo ni kuosha mkono wake na pua. Tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi, na alistinshaq, kuosha pua yake, kisha tunamuosha uso, tunamuosha uso maiti wetu kama vile mtu anapotawadha, anapotaka kuswali. Tunamuosha uso maiti, tunamuosha uso maiti, tuhakikishe maji yamefika kila mahali. Baada hapo tunamuosha mikono huyo maiti, tunamuosha mikono huyo maiti, tunamuosha mikono huyo maiti. Tunaanza hapa, tunamuosha mikono huyo maiti upande wa kulia. Tukimaliza upande wa kulia, tunakuja upande wa kushoto, tunakuja upande wa kushoto, tunamuosha mkono wake mara tatu hivi, tunamuosha mkono wake mara tatu. Baada hapo tunamuosha kichwa na masikio, tunamuosha kichwa na masikio. Baada hapo tunakuja kwenye miguu, tunaanza mguu wake upande wa kulia, tunaanza mguu wake upande wa kulia. Tukimaliza upande wa kulia, tunamuosha upande wa kushoto, tunamuosha maiti upande wa kushoto. Tukishamaliza kumuosha, tunampaka na maji ya sidri, tunampaka na maji yetu, tunamuosha na maji yetu ya sidri. Haya ndio maji yetu ya sidri, tunamuosha huyu maiti kwa maji ya sidri, tunamuosha huyu maiti na maji ya sidri. Tunaanza upande wa kulia mwanzo, tunaanza upande wa kulia, mikono upande wa kulia, mikono upande wa kulia, na tunahakikisha sehemu yake ya siri inahifadhika, sehemu yake ya siri inahifadhika, sehemu yake ya siri tunahakikisha imehifadhika. Hapa ni upande wa kulia, tunakuja na maji ya sidri upande wa kushoto, sehemu ya siri tunamosha upande wa kushoto, na tunahakikisha sehemu yake ya siri inahifadhika. Sehemu yake ya siri huyu maiti tunahakikisha imehifadhika, kwa sababu maiti anaheshimika wakati anapokufa, pia anaheshimika. Sehemu ya siri kwa Muislamu inaheshimika wakati yuko hai na vile vile akifa. Sehemu ya siri ya Muislamu inahifadhika wakati yuko hai na vile vile wakati anapokufa, sehemu ya siri inahifadhika. Tukimaliza tunamgeuza maiti ili kupata kuosha sehemu yake ya nyuma. Kupata kuosha sehemu yake ya nyuma, tunamgeuza hivi huyu maiti taratibu, tunamwosha upande wa kulia mwanzo, tunamwosha, tunahakikisha sehemu yake ya siri imehifadhika hivi, tunaweka hivi sehemu yake ya siri tunahakikisha imehifadhika. Sehemu yake ya siri tunahakikisha imehifadhika. Tunamweka taratibu huyu maiti, tunamweka taratibu, tunahakikisha sehemu yake ya siri imehifadhika. Haya ni maji ya sidri, tukumbuke. Tunakuja upande wa kushoto, tunamgeuza huyu maiti, tunamgeuza huyu maiti, tunahakikisha sehemu yake ya siri imehifadhika. Tunamwosha huku nyuma, tunamwosha huku nyuma, tuhakikisha maji yamefika huku, tukihifadhi sehemu ya siri ya huyu maiti, huku tukihifadhi sehemu ya siri ya huyu maiti. Kisha tunamweka huyu maiti hapo. Sasa tumemaliza na maji ya sidri, kisha tunamwosha na maji ya kawaida ili yale sidri ipate kuondoka. Haya ni maji ya kawaida ile sidri ipate kuondoka. Tunafungua maji, tunaanza kumuosha ili yale sidri ipate kuondoka. Tunamwanza kwa kichwa, tunamwanza kwa kichwa, tunamwosha uso. Tunaanza upande wa kulia, upande wa kulia tunapitisha maji huku, tunapitisha mkono huku kwenye sehemu yake ya siri, tukihakikisha sehemu yake ya siri, narejelea tena, ipate kuhifadhika ya huyu maiti, ipate kuhifadhika ya huyu maiti. Tukimaliza upande wa kulia kumosha, tunakuja upande wa kushoto kumosha huyu maiti. Kuosha maiti huku tukiosha, tukihifadhi sehemu yake ya siri, kupitisha mikono, tuhifadhi sehemu yake ya siri maji. Tukimaliza tunamgeuza huyu maiti vile vile kama tulivyomgeuza na maji ya sidri, tunamgeuza huyu maiti taratibu taratibu ili kuosha sehemu yake ya nyuma. Tunaingiza mkono huku, tunaingiza mkono sehemu yake ya siri kwa maji ya sidri, kwa maji ya kawaida. Maji ya sidri tumemaliza, sasa hii ni maji ya kawaida, ile sidri ipate kunini, tunamleta hivi, tunamgeuza tena upande wa kushoto sehemu yake ya nyuma, tunamgeuza hivi maiti, tunamwosha na maji ya kawaida. Kisha sehemu yake ya siri tunaihifadhi tukipitisha maji kwa mkono na tunahifadhi sehemu yake ya siri. Kisha tunamregesha maiti polepole, tunamregesha maiti polepole. Tukimaliza maji ya kawaida tunamwosha na maji ya kafur. Haya mbele yetu ni maji ya kafur. Haya mbele yetu ni maji ya kafur, ni maji ya kafur. Tunamwosha huyu maiti mara moja. Haya ni maji ya kafur, tunamwosha huyu maiti. Haya ni maji ya kafur, tunamwosha huyu maiti. Tunaanza na upande wa kulia, upande wa kulia tunaanza kumwosha huyu maiti na maji ya kafur. Tukimaliza upande wa kulia Tunakuja upande wa kushoto. Haya ni maji ya kafur. Tunakuja na upande wa kushoto, tunakuja upande wa kushoto huku tukihakikisha sehemu yake ya siri vile vile imehifadhika. Haya ni maji ya kafur. Tukimaliza hivyo, tunamgeuza huyu maiti kuosha sehemu yake ya nyuma, kuosha sehemu yake ya nyuma, tukihakikisha sehemu yake ya siri imehifadhika. Tutamgeuza huyu maiti tukimwosha na maji ya kafur hivi, kisha tunatia mkono ndani tuhakikishe maji ya kafur yamefika sehemu ya chini vile vile. Tukimaliza upande wa kulia, tunamgeuza maiti taratibu ili kupata kumwosha upande wa kushoto, ili kupata kumwosha upande wa kushoto. Tutamgeuza huyu maiti taratibu ili kupata kumwosha upande wa kushoto hivi. Tunaweka maji sehemu ya siri, tukipitisha mkono na tunamaliza na maji ya kafur. Tukimaliza na maji ya kafur, tutamuosha na maji ya kawaida, tutamuosha na maji ya kawaida, tutamuosha na maji ya kawaida. Mwanzo upande wa kulia, tukimaliza upande wa kulia maji tushapitisha, tunakuja upande wa kushoto, tunamwosha huyu maiti. Upande wa kulia tushamaliza, tunakuja upande wa kushoto. Kisha tukimaliza upande wa kushoto, tunamgeuza huyu maiti na maji ya kawaida, tunamwoshe na maji ya kawaida. Tunamgeuza huyu maiti taratibu ili kupata kuosha upande wa nyuma hivi. Tunanyunyizia maji na sehemu yake ya siri, sehemu yake ya siri. Tunaanza na upande wa kulia. Tukimaliza upande wa kulia, tunamweka taratibu maiti, tunakuja upande wa kushoto na maji ya kawaida. Tushamwosha na maji ya sidri, tushamwosha na maji ya kafur. Sasa hii tunamaliza na maji ya kawaida, tunamgeuza huyu maiti taratibu, tunamgeuza huyu maiti taratibu, tukihakikisha sehemu yake ya siri vile vile imehifadhika. Sehemu yake ya siri tuhakikishe kuwa imehifadhika. Baada ya hapo, tunamregesha yule maiti kama kawaida, tunamregesha yule maiti kama kawaida. Kufikia hapa, huyu maiti itakuwa tushamaliza kumuosha. Tukifikia hapa, huyu maiti itakuwa tushamaliza kumuosha, itakuwa sahihi ni kumkafini. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.